Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah, ama baad. Ndugu Muislamu, katika safari hii ambayo tumekuwa tukiangazia, tulianza karne ya 5 katika mji wa Baghdad, nayo ilikuwa ndio mji ama ndio moyo wa Uislamu katika hasri hiyo. Na hapo tuliketi karne ya 5 na ya 6, kisha tukafunga virago mpaka karne ya 7 katika mji wa Beit al-Maqdis, ambapo ilikuwa ndio kisima kikubwa cha madhhab ya Imam Ahmad. Tukamchukua moja katika wanachuoni Ahmad ibn Qudama ambaye alikufa kwa umri mdogo ambao tulieleza ilikuwa miaka 38. Kisha tukang'oa nanga mpaka Al-Maghrib Islami, tukaingia Europe kwa mji wa Valencia, tukamwangazia mwanachuoni ambaye alikuwa ni mwanachuoni wa karne ya 8. Mwanachuoni huyu Abu Ishaq Shatibi, baada ya kumwangazia tukakuja katika center point ambayo ilikuwa ni katikati, ndio ilikuwa ndio mpaka baina East na West, Mashriq Islami na Maghrib Islami, sehemu ya Masri. Hapo tukaketi karne mbili, karne ya 9 na ya 10. Kisha tukaenda safari katika Mazar al-Iman, sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema imani urejelea kama vile nyoka urudi katika shimo lake, na hapo ni Madina. Tukamwangazia moja katika wanachuoni wa Madina ambaye alikufa akazikwa Baqi. Kisha tukaenda sehemu za Yaman ambapo tukaingia Sanaa ambapo ilikuwa ni capital city wakati huo wa Yaman, na ilikuwa ni haraka ya kielimu hasatan katika ya madhhab Shafi'ia. Sehemu za Yaman ilikuwa imechacha wakati huo, na hapo ndio tulikomea. Leo tutamchukua mwanachuoni ambaye alichukua elimu hii ambayo ilikuwa ni Yaman, nayo ni karne ya 13, akachukua elimu akaipeleka kule katika Shibul Qarat al-Hindiya, katika sehemu za India. Mwanachuoni huyu ambaye ana majina mengi, na katika majina ambayo hujulikana ni maarufu ni Siddiq Hassan Khan au anaitwa Nawab. Hema majina ambayo mengi ambayo ameitwa huyu mwanachuoni. Alijulikana na sifa mingi, na katika sifa ambayo alijulikana ni mapenzi yake makubwa kwa mke wake. Vipi la na mke wake ndo aliyekuwa mnusuru mkubwa wa dini ya Kiislami amatan na mnusuru wa mume wake alwajil khusus. Ndugu Muislamu, kitabu tunachoangazia ni hichi kitabu hapa, Abjadul Ulum, kitabu ambacho mwanachuoni huyu alieleza hali za elimu, aina za elimu, kisha watu waliobobea katika elimu tofauti, kisha ndani yake akataja baadhi ya wanachuoni kwa miji ambazo ni tofauti tofauti. Na mwisho wa kitabu halitaja wanachuoni wa mji ambaye alishukia, mji wa Bhopal, mji ambao mwanachuoni huyu aliweza kumuoa malikia wa mji huyu. Mapenzi yake kwa mke wake na kwa sababu ya khidma yake, halitaja mwisho khidma ya mwisho ambayo mke wake alifanya mchango mkubwa wa dini hii ya Uislamu. Na anasema, ndo asomea maneno yake ya mwisho na itakuwa ndio nukta ya faida sisi Waislamu kupata hapa. Anasema walhasil, na cha msingi, ana malikat al-Bhopal al-mahmiya zamanuha hadha zamanu saada. Asema na cha msingi ni mfalme malikia huyu wa hii mji wa Bhopal, wakati wake ni wakati wa furaha. Wa awani taraqi al-ulum, na ni sehemu ambapo imenyanyuka elimu. Kisha akataja mambo ambayo alifanya na mchango wake mwanamke huyu. Anasema wa hiya allati amarat diyar ba'da kharabiha, alikuwa ni mwenye kunyanyua miji baada ya kwamba yameharibika. Wa ahyat almadaris alilmiya baada durusiha, na akawa ni mwenye kufufua mashule na madaris za kielimu baada ya kwamba yamefichika na yamepotea. Wabanat almasajid alazima wa qararat alwadhaif alfakhima, akatengeza misikiti mikubwa, akatoa qararat. Unasema qarar kubwa ambayo alitoa ilikuwa ni katika qarari ya hijab. Huyu mwanamke alikuwa ni shujaa na mme wake alikuwa ni msaidizi wake katika hii hukumu. Anaendelea mambo aliyofanya na kubwa na mwisho anasema wa ahyat sunan, mwanamke huyu aliweza kufufua sunna za Mtume ambazo zilikuwa zimewachwa wamezighura. Wa amatat albid'a, na akawa ni mwenye kuua uzushi ambao ulikuwa umezushwa katika mji kama ule.
Waqalaa asbab alfujur, akaondoa akang'oa sababu za uovu na fisq walfusuq. Wa akhmadat nar as-sabuh walghabuq, na akawa ni mwenye kuzima moto ambao ni moto wa kimajusi ambao ulikuwa washwa wakati wa asubuhi na jioni. Anasema wataharat ad-diyar, akawa ni mwenye kusafisha miji. Allahu akbar, anil adnas shirk au ali adnas al-ishrak wal muhdathat. Huu ndo mwanamke na hawa ndo wanawake ambao walikuwa ni wanawake wa Kiislamu, mchango wao mkubwa katika umma huu wa Kiislamu. Wote wakimfuata mama yetu Khadija, mchango wake mkubwa kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kumnusuru. Kisha katika dola hii ya Saudia, mwanamke ambaye huyu Malik Abdulaziz inasemekana halikuwa ujigamba, anasema ana akhu Nura, mimi ni ndugu yake Nura, kwa sababu ile mchango wake aliifanya katika kusimamisha nchi kama hii. Na huyu mwanamke tuamuona ambaye ni mke wa Siddiq Hassan Khan, mchango wake. Na tunawashukuru wanawake nyote ambao mmekuwa mkichangia, mkitia mchango mkubwa katika kunusuru dini hii, kuwafundisha watoto wenyu mambo ya dini, kuwahifadhi waume zenyu wanaong'ang'ana katika kulingania. Tunashukuru wanawake wote na tunawahamasisha wale ambao wamekuwa pengine wakiwazuia ume wao na watoto wao katika kunusuru hii dini, wawe kama hawa wanawake katika zama walizokuwa, hasatan katika hii hali ya wabaa. Waislamu tuko na wakati wote, watengezee program watoto wako pale nyumbani, make sure wamefanya muraja, make sure mume wako anafundisha ile elimu wako nayo, akufundishe wewe na afundishe familia. Make sure ya kwamba wewe umeng'ang'ana ukaangalia nini munkarati asiwe yenye kufanyika katika nyumba kama ile na mambo kama hayo. Ndugu Muislamu, mpaka kwa karne ya 14 insha Allah tutaonana katika safari hii ya maktaba za Waislamu. Barakallahu fikum.